Kazi za wananchi. Wananchi wameweza kujitolea kufanya kazi mbalimbali kama vile kuchimba misingi, kukusanya mawe, kukusanya kokoto na kusomba maji. Thamani ya nguvu kazi za wananchi ni shilingi 6,160,000. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, changamoto zilizopo: moja, mradi wa ujenzi wa sekondari ya kijiji cha Bugabu kutokamilika kwa wakati na kupelekea kushindwa kufunguliwa shule. Mbili, kukosekana kwa huduma ya umeme kwa vitongoji viwili ambavyo ni kitongoji cha Kagera na kitongoji cha Ilolambuli.
Rais Dr. Samia. Samia hoye! Ndugu zangu, fedha zote zilizotajwa, ziwe za sekondari zinazoletwa na halmashauri, ziwe za wafadhili, zote zinaletwa na rais, kwa sababu ndiye anayesimamia fedha zote za nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tunapobainisha miradi ya maendeleo hatuwezi kumsahau Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye rais wetu, ndiye anayetupa mafungu, ndiye anayesimamia nchi hii kuhakikisha kwamba inapata maendeleo. Na miradi yetu yote ya kimkakati inaendelea vizuri. Leo tunaendelea kuona pale Ijinga kivuko kinajengwa na feri tayari imeshaanza kujengwa. Tuna imani wakati wowote sasa mtakaokuwa mnavuka kwenda Ijinga hamtavuka tena kwa mtumbwi, mtavuka kwa feri iliyotengenezwa na Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa mwenye gari yake atakwenda atavuka nayo mpaka Ijinga, na haikifika Ijinga itakwenda feri hiyo mpaka visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo uchumi kwenye maeneo yetu haya utafunguka kama ambavyo tumetarajia. Haikuwa rahisi, lakini rais wetu anaendelea kutupa fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebakiza umeme kwenye kijiji hiki, kitongoji cha Kagera pamoja na kitongoji cha Ilolambuli. Tuna imani kwamba bajeti inayoendelea, kwa sababu kazi kubwa ilikuwa ni kuleta umeme kwenye kijiji. Ulipofika umeme kwenye kijiji, swala la kusambaza ni swala dogo. Kwa hiyo bajeti hii tunapokwenda, tunakwenda kuomba umeme kwa ajili ya vitongoji vyote vya nchi hii, hasa katika jimbo letu la Magu, kwa sababu wakati naingia vijiji 22 tu vilikuwa na umeme, hivi vyote havikuwa na umeme. Vijiji 60 sasa vimepata umeme, jumla 82. Tunakwenda kwenye vitongoji ambavyo vimebaki sasa hivi. Samia oye! Ndugu zangu watu wa Gabu, yako mambo mengi ambayo tunaweza kuyaeleza, lakini nyinyi wenyewe mnayaona kwa macho. Niombe tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu, wenye viti wa vijiji, kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji cha Bugabu na serikali ya kijiji cha Bugabu, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Mwaka jana nilipokuja hapa niliwaambia kweli kwamba michango ambayo mmechanga ni michango midogo sana. Kama wangekuwa wanaweka mikono onibale ba madiadia, shule yetu isingefika pale. Kweli si kweli? Kwa naomba niwapongeze sana nani wenye viti wa vitongoji wapo? Hebu msimame niwaone. Wajumbe wa serikali ya kijiji wengine wako wapi? Hawapo. Wengine Waislamu. Basi tunaungana nao leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe naomba tumsimame. Kwa kesho ni uchaguzi. Mimi ninaweza nisifike hapa, lakini kwa kweli inastahili kupongezwa. Wapongezeni hao, wamefanya kazi kubwa, na nina imani kubwa kwamba mwaka kesho tutawarudisha tena. Kweli si kweli? Na watu wa chama muone hao watu. Hao watu hawana hata posho. Hao watu wanajitolea, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunaendelea kuwasemea bungeni ili angalau serikali waone, ione namna ambavyo inaweza kuwasaidia, lakini kazi ngumu kweli wanaoifanya. Kaeni tu. Kwa naomba kwamba wenye viti wa vitongoji na wewe mwenyekiti na wajumbe wa serikali ya kijiji mmefanya kazi kubwa sana sana sana.
Washukia tusubiri Kahangara tu hapa tunamalizia.
Bugabu hoye!
Tuike tulinde Kahangara.
Ndugu zangu, kazi hizi sifanyi peke yangu.
Namalizia hapa, tusubiri Kahangara.
Tunafanya kazi na waheshimiwa madiwani.
Tuko Bugabu. Mama wewe
Diwani wenu Machibula, kwa kweli tangu tuanze naye miaka yote ni diwani anayewapigania.
ratiba hukupewa.
Ni diwani ambaye anawasemea, ni diwani ambaye anafuatilia, pia ni diwani msumbufu na ni diwani ambaye kila kitu ambacho kinakwama anakuja kukifuatilia. Kwa kweli Bugabu na kata ya Kahangala, mimi sina shaka kabisa na diwani wetu tunavyoendelea naye. Machibula oye! Lakini tukaongezewa tena diwani wa viti maalum, naye anafanya kazi nzuri miaka yote miwili, yeye na Machibula wote tulikuwa kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza mambo ya Kahangala, tulikuwa watu watatu kwenye kamati ya fedha. Niwahakikishie kwamba diwani wetu amefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba ana wa viti maalum anahakikisha kwamba tarafa ya Kahangala kwa ujumla wake na kata zake zote anazitendea haki. Mama Kipeja oye! Kwa hiyo ni diwani mahiri sana, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja katika kata ya Kahangala, sambamba na viongozi wangu wa chama wa tawi hili pamoja na kata hii ya Kahangala, tunafanya kazi vizuri sana. Kwa sababu ya baraka hizi zaidi, kamvua haka kananyesha, naomba nisiwe na mambo marefu sana.
Bunge nadhani litatekelezwa. Tuna watoto wanatoka hapa mbali mno kwenda Ilungu, ni mbali sana. Kwa hiyo mbunge, mimi nikushukuru. Lakini jambo la pili, mheshimiwa mbunge, kijiji hiki tulikuwa na changamoto ya barabara. Nadhani umepita barabara, ni mkeka. Ilikuwa inasumbua sana, wananchi walikuwa wanalalamika sana. Kaambia barabara tutatengeneza, kwa sababu miundombinu ikikaa sawa, amani ikawepo, maendeleo yakaendelea kuwepo, tuna shida gani tena Bugabu? Kwa hiyo Bugabu tuna mapungufu madogo, mheshimiwa mbunge, umeme bado unasuasua, lakini kwa sababu ya wakandarasi anapewa mkandarasi mmoja wilaya nzima, lakini na imani vijiji vyote vimeanza kupata umeme. Kwa mimi mbunge nikushukuru, tusaidie tu madogo madogo na sisi tuko nyuma yako. Baada ya kusema machache, niwashukuru sana. Bugabu oye!
Mara nyingi tumekuwa na ziara hii ya mbunge. Mbunge wetu yuko vizuri, mbunge wetu anatukumbuka, kwa sababu kila mwaka, hakuna mwaka unaopita bila mbunge wetu kufika kijiji cha Bugabu. Tena kijiji cha Bugabu kwenye kata ya Kahangala kinakuwa ni namba moja. Mbunge oye! Kiswaga oye! Banga abatolomba gobisa kwa Kiswaga leo. Asante sana. Lakini pia niipongeze serikali ya kijiji kwa jinsi mlivyokubaliana mkashikana bega kwa bega kwa ajili ya kazi nzuri ya ujenzi wa sekondari. Nina imani kwamba kutokana na kazi ambayo halmashauri imeianza kwa kusaidia kupaua, sisi halmashauri bado tunaendelea kuunga mkono. Tutaendelea kulisemea hili na nina imani kwamba sekondari yetu tutaikamilisha kufikia hapo mwezi wa 7 na itafunguliwa.